Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Moja kati ya video ambayo ameiposti Mange Kimambi ni video ambayo namuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanamke mwingine, lakini wakiwa wanafanya challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz, wimbo ambao unaenda kwa jina la Mapozi, wimbo ambao amemshirikisha Mr. Blue na Jay Melody. Lakini Mange Kimambi amekuja kutusanua kile ambacho kinaendelea nafikiria huko South. Diamond Platnumz akiwa na Diamond Platnumz aliambatana na Zuchu wakaenda South, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza Diamond Platnumz na Zuchu wapo South. Sasa baada tu ya kuposti video hiyo ambayo naendelea kuitazama hapo, Mange Kimambi alikuja akaandika haya hapa. Aliandika moja ya caption fupi tu akisema ya kwamba wakati unafanya maombi basi naomba umuombee na Zuchu. Wakati unafanya maombi basi naomba umuombee na Zuchu, akaweka emoji za kucheka. Sijui kuna nini kimetokea huko South, sijui kuna nini kinachoendelea huko South, lakini moja kati ya vitu ambavyo Mange wa Kimambi anadai tuvifanye wakati tunafanya maombi yetu, basi tusisahau kumwombea Zuhura. Nafikiria kuna jambo zito limemtokea au kuna jambo zito litakuja kumtokea Zuhura wetu. Ndio maana dada anatusii sana wakati tunafanya maombi yetu tumkumbuke na Zuhura. Sasa maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya Mange Kimambi kuja kuandika moja ya caption fupi akiposti moja ya video hiyo na kudai ya kwamba wakati tunaendelea kufanya maombi basi tumkumbuke na Zuchu, tumkumbuke na Zuhura, kisha akaweka emoji za kucheka. Mashabiki mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba tusiombee sukari na umeme, tumuombee yeye kwa lipi kwanza? Tusiombee sukari na umeme, tumuombee yeye kwa lipi kwanza? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna muda watu wanaongeaga ujinga, waache kuombea wazazi waishi maisha marefu, umuombee mtu kwenye uzinzi eh? Kuna muda watu bwana wananifurahisha sana. Lakini huyu hapa akaja akasema ndo hapo sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nishindwe kuombea shida zangu ziishe, niombee upuuzi. Nishindwe kuombea shida zangu nishindwe kuombea shida zangu ziishe, niombee upuuzi. Hivi kweli Mange? Lakini huyu hapa Damange, yametimia 100%, yametimia 100%. Tatizo digitali. Akaweka 1 jumlisha 1 ni sawasawa na 11, kisha akajisaisha. Yametimia kwa 100%. Tatizo ni digitali. Akaweka 1 jumlisha 1 ni sawasawa na 11, kisha akajitikisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba toba, kuna nini tena huko Mange? Tuwai kwenye apu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunasubiri tangazo lako dada, najua kuna jambo zito laja. Tunasubiri tangazo lako dada, najua kuna kitu kizito kinakuja, msije mkakanyagana sasa mkiwa mnaenda huko kwenye apu. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba tuache kuwaombea wahitaji, tumuombee yeye kisa nini? Tuache kuwaombea wahitaji, tumuombee yeye kisa nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si alimkuta ovyo ovyo, akaweka emoji za kucheka, bora tu tuombee TANESCO. Yaani ni bora tumeombea TANESCO kuliko kumwombea Zuhura, kuliko kumwombea Zuchu. Ni bora mashabiki wanakwambia waiombee TANESCO. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wamenoga kama uji wa lishe, lakini shida dua zetu zitakuja kupinga zake, bora tusimharibie bana. Shida dua zetu zitaenda kuipinga dua ya Zuhura, ni bora tu wakae kimya ili wasiweze kumharibia. Lakini acha furahie jamani, huyo Mondi sasa hivi hata video asifanye sasa, mbona namna mambo yanavyoenda haraka.
Ni bora tu akae atulizane. Sijui kuna nini kimetokea, nafikiri tunasubiri mashabiki wa kwenye app wanasubiria tangazo, lakini kama kutakuwa na jambo basi nitajitahidi kuwabembeleza ili na mimi wanitonye, ili na mimi nije niwatonye wanafamilia wangu, wanafamilia Wasafi online. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.